HAS_BILLION
Mimi kwanza kabisa nishukuru kuwa katika moja ya timu mwanafamilia wa Suti Bega, kuanzia kwenye mavazi mpaka nimekuja kupata bahati ya kuwa mmoja wa watu ambao wanavaa viatu hivi ambavyo vinaonekana kabisa ni vyenye ubora zaidi, na anavaa mtu yote ambaye anavaa jeans, anavaa mtu yote ambaye anavaa official kwenda kazini. Pia nikupongeze kwa sababu hili jambo ni kubwa, na pia uzuri hichi kiatu kina quality ambayo mtu hata ukimwambia sio cha kijana kama wewe, ni mtu ambaye labda mfanya biashara kutoka Italy akakubali. Kwa hiyo hongera sana kwako. Hivyo kama kimeingia sokoni, basi na mimi pia ni balozi, nadhani kuanzia ni leo au ni kesho tunaanza kuingiza sokoni.
Tunaanza leo usiku, vinapostiwa wataviona.
Basi kwa mtu ambaye anaona sasa hivi, mimi nitakuwa ni balozi mmoja wapo ambaye nitavitangaza hivi viatu, na mimi najua hapo kwenye nimevaa viatu vya official. Kwa hiyo nitakuwa navivaa pia mara kwa mara.
Ndio.
Thank you so much.
Nataka kusema kiasi cha fedha ambacho kiko ndani kwa sababu ni confidential kati ya Kitenge na Suti Bega. Mimi kama mwanafamilia nimeona, lakini mimi huwa nayaita ni mamilio. Mamilio. Hizi dili kama hizi mpaka kamoyo kamedunda. Dili kama hizi tunazitaka vijana. Kitenge umri ushakata lini? Mwambwamwe. Sasa olo ni olo ni mamilio. Au sio bwana?
Ndio.
Mimi nakupongeza sana Kitenge kwa sababu naamini kiasi hichi cha fedha na nguvu ulionayo kwenye jamii pamoja na mvuto wako katika umma uliokuzunguka katika nchi yetu na nje ya nchi ni kubwa, so unastahili kupata kiasi hichi cha fedha na tunategemea kuona mwendelezo mwingine.
Ndio. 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 Sawa. Sawa. Asante sana.
Mke wangu ni mtu wa aibu aibu, lakini namuomba hapa mara moja kwa heshima na taazima tumalize hili jambo. Mwasi Shabani, uje hapa mara moja watu wakuone. Kila mafanikio ya mwanaume, tuongee tu ukweli, kuna mwanamke nyuma yake.
Nyuma, ni kweli, ni kweli.
Na mimi niko proud na yeye kwa sababu tumekuwa tukisapotiana sana kwenye biashara zetu. Baba Levo, mpishe kidogo mama aje akae hapa wasalimie na aongee mawili matatu, tumalize shughuli, tule, tuenjoy. Lakini jamani, tukitoka hapa Jumapili ijayo, nimeshasema hii ni familia, sina kikubwa, lakini tuna nia ya kuwashukuru wale wote ambao wametusupport, na kama mabalozi wangu na familia yangu, Jumapili ijayo kutakuwa kuna yacht after party ya Suti Bega kule, kwa vinywaji, starehe zote zitakuwa kule.
Kesho hiyo. Ijayo.
Lakini pia nitazidi kumbembeleza mke wangu tuendelee kuwa pamoja kwenye biashara zetu na kusapotiana. Kwa hiyo familia yangu, Jumapili tukutane kwenye boti, mtafurahi, mtaenjoy na kuwashukuru sisi kwa kile ambacho mmejitoa. Mama Mjengo, karibu sana.
Hello guys. Kwa majina naitwa Mwasi Masegense, ni mchumba wa Rashid, anajulikana kwa jina la Suti Bega. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana na tofauti kwetu kwa sababu kuna namna ambavyo tumepambana, kuna namna ambavyo tumepitia vitu vikubwa, lakini bado Mungu alituepusha navyo vyote. Lakini siku ya leo napenda sana kumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha hili jambo na tumewaletea product nzuri sana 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 kutoka Uturuki. And tunapenda tu kuwaaminisha kwamba pale ambapo utatumia product yetu, ina maana utakuwa una uhakika, kwanza unapendeza, umevaa kiatu classic, lakini pia tu sio hivyo, umevaa kiatu cha Suti Bega, ambapo kama inavyojulikana kwamba tukiacha tu suti, vitu vyake ni ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo, tunawapenda sana, ndio maana tumeweza kuwaletea pia vitu vizuri, na leo tutatambulisha mabalozi wetu na vitu vingine pia vitafuata. Nashukuruni sana.
Asante sana.
Kuna mabalozi wangu wawili hao ni ndugu zangu, wamechelewa kidogo kufika.
Ndio.
Kakangu Romy Johnson, nadhani jana tumemaliza kipengele.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ndugu yangu Mziwanda, nadhani kipengele chako tutakimaliza leo. Sisi ni familia, hatupendi sifa, na ndio maana kila anayevuta mzigo wake tunavutishana kimya kimya. Baba Levo, usipige kelele, tumemalizana jana. Juma tumemalizana Dubai. Kwa Romy Johnson tumemalizana jana, na kakaangu Mziwanda tunamalizana sasa hivi.
Aristotle hajatamkwa bado.
Kakaangu Aristotle nilishasema pesa ambayo itaenda kutoka tutakuchangia, nadhani unajua.
Kwa hiyo hatutaki sifa sana, lakini familia inakuwa iko cool. Kwa hiyo tunasaidiana, tunasapotiana kimya kimya. Kwa hiyo kakaangu Mziwanda, nadhani mzigo wako utaupokea, mashahidi pia watakuwepo. Mungu aendelee kukubariki, ndo faida ya kuwa mwanafamilia wa Suti Bega. Sasa tukitoka kusaini hapa nadhani tutamaliza mambo mengine. Kakaangu Romy Johnson, nianze na wewe. Tumeleta kiatu hiki cha Suti Bega, hata wewe mwenyewe balozi hujai kukiona. Kikague vizuri, ongea maneno mawili matatu na ndugu yangu Mziwanda, kwa sababu nyinyi ni mabalozi wangu, ni ndugu zangu, ni familia. Lakini mkumbuke wazi, Jumapili ijayo kuna pati kwenye boti. Hii ni kuwashukuru mabalozi wangu wote, wanafamilia, kwa kidogo mlichokitoa juu yangu. Kwangu mimi ni kikubwa sana nakiona. Asanteni sana. Romy Johnson, karibu kaka.
Mimi kwanza kabisa nishukuru kuwa katika moja ya timu mwanafamilia wa Suti Bega, kuanzia kwenye mavazi mpaka nimekuja kupata bahati ya kuwa mmoja wa watu ambao wanavaa viatu hivi ambavyo vinaonekana kabisa ni vyenye ubora zaidi, na anavaa mtu yote ambaye anavaa jeans, anavaa mtu yote ambaye anavaa official kwenda kazini. Pia nikupongeze kwa sababu hili jambo ni kubwa, na pia uzuri hichi kiatu kina quality ambayo mtu hata ukimwambia sio cha kijana kama wewe, ni mtu ambaye labda mfanya biashara kutoka Italy akakubali. Kwa hiyo hongera sana kwako. Hivyo kama kimeingia sokoni, basi na mimi pia ni balozi, nadhani kuanzia ni leo au ni kesho tunaanza kuingiza sokoni.
Tunaanza leo usiku, vinapostiwa, wataviona.
Basi kwa mtu ambaye anaona sasa hivi, mimi nitakuwa ni balozi mmoja wapo ambaye nitavitangaza hivi viatu, na mimi najua hapo kwenye nimevaa viatu vya official. Kwa hiyo nitakuwa navivaa pia mara kwa mara. Thank you so much.
Tumesema hii ni familia kubwa ya Suti Bega. Suti Bega tuna watu, Suti Bega tuna makaka, tuna familia. Nikiwa kama kijana lazima niheshimu kaka zangu, lakini lazima tushikane mkono. Shida yenu, shida yangu, shida yangu, shida yenu. Kwa hiyo Mziwanda, ndugu yangu, karibu sana na wewe.
Media zote kwa ujumla. Actually mimi naitwa Chris Mziwanda, I'm a film actor, I'm a model, lakini sasa hivi ni balozi na leo ndo tunaenda kulirasimisha hili. Ni balozi wa Suti Bega Company Limited. Yeah, nisiwe na mengi, lakini Suti Bega Company Limited imeenda kuandalia vitu vizuri sana vyenye ubora hali ya juu, na huu ni mwanzo tu. Sasa hivi tumeanza na hivi viatu. Wanasema when you looking for money you have to look like money. Lazima utambue thamani yako kama unaitafuta hela, sawa? Lazima uonekane kama ile pesa unavyoitafuta. Hiki kiatu ni cha thamani sana. Hiki kiatu kina uthamani mkubwa sana kuanzia the look, quality, na ni moja tu ya piece ambazo tumeweza kuzichagua na kuzidisplay kwenu nyie, lakini expecting vitu vingi sana vizuri vyenye ubora juu. And nimalize kwa kusema nafarijika sana kuwepo hapa kama mwanafamilia Suti Bega Company Limited, na nisiwe na mengi, naomba mtajionea tu after some time. Tutaenda ku display, tutaenda ku publish pieces tofauti tofauti, viatu tofauti tofauti. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Thank you so much.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.